Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bongo One Media leo tunakuletea taarifa na mambo mbalimbali ya kimichezo yanayozidi kutikisa katika mitandao ya kijamii, ikiwa leo ndo siku ya dirisha dogo la usajili linatamatika. Tayari ninayo majina ya wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club ambayo leo muda wote kuanzia sasa unaweza ukaona panga zito likipitishwa, wachezaji hawa wakiondoshwa ndani ya timu hiyo. Tayari tushashuhudia wachezaji ambao Yanga wamewapa mkono wa kwaheri, akiwepo Crispin Ngushi ambaye amekwenda kujiunga na timu ya Coastal Union. Lakini pia tukiachana na wachezaji kama Crispin Ngushi ambao tayari Yanga wameshawaaga, kuna mchezaji Jesus Dukepo Moloko, naye moja kwa moja timu ya Yanga wamempa mkono wa kwaheri na wakiwa wamemalizana naye. Lakini kuna watu wanajiuliza kama Yanga Sports Club wako serious kweli, unaachana na Jesus Dukepo Moloko unakwenda kumsajili Okrah Magic kweli? Unamsajili Augustine Okrah Magic alafu unaachana na Jesus Dukepo Moloko, uko serious kweli na unahitaji kufanikiwa katika msimu wa kimashindano 2023 2024? Lakini pia taarifa nyingine ambazo tumezipata ni kuhusiana na Yanga Sports Club kuwa katika mpango wa kuachana na Jonas Gerard Mkude ambaye walimsajili akitokea upande wa Simba Sports Club. Ni taarifa kubwa zaidi ambayo inaendelea. Na mchezaji mwingine ambaye ametajwa kuachana na Yanga Sports Club ni Metacha Mnata ambaye alitoka timu ya Singida Fountain Gate na kujiunga na timu hiyo, na hapa ilikuwa ni kwa sababu ya goalkeeper namba 2 wa timu ya Yanga alipata majeraha ambayo alimweka nje dimba, so Didi Diarra Djigui akakosa msaidizi, ndio maana akasajiliwa Metacha Mnata. Lakini kwa mambo yalivyoendelea baada ya kurejea kwa golikipa namba 2 wa timu ya Yanga, Yanga hawaoni haja ya kuendelea na makipa watatu, so wanaachana na Metacha Mnata. Lakini pia taarifa nyingine ambazo nilizipata za chini ya kapeti ni kuhusiana na Skudu Makudubela kwamba Yanga wameona ni mchezaji ambaye ana uwezo, ndio anafaa, anaburudisha, lakini uwezo wake wa kuweza kuisaidia Yanga katika michuano mbalimbali wameona ni mdogo, so Yanga wameona haina haja ya yeye kuendelea naye. Lakini pia wapo wachezaji wengi ambao wanatajwa katika orodha hii, japo unaweza usiwasikie wote, lakini wanaachwa na timu ya Yanga. Lakini pia tukitazama mchezaji mwingine ni Hafiz Konkoni, ni mshambuliaji wa timu hiyo ambaye ameshindwa kufanya vizuri mbele ya washambuliaji ameshindwa kufanya vizuri mbele ya wachezaji wengine ambao wapo ndani ya Yanga. Tunafahamu Yanga kwamba ina washambuliaji wengi, lakini wapo washambuliaji ambao wameshindwa kufanya vyema kabisa. Kwa hiyo timu ya Yanga Sports Club wameona ni bora tu kuwa wanawapunguza. Tunafahamu Yanga wana wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao kama wanawaangusha wenzao. Mfano ukimtazama Msonda anafanya vizuri, lakini pia ukiachana na Msonda kuna Clement Mzize. So Hafiz Konkoni ameshindwa kufua dafu mbele ya washambuliaji hao. So Yanga wanaenda kuongeza namba 9 mwingine mwenye uwezo mkubwa. Na kufuatia Yanga kuongeza namba 9 mwingine mwenye uwezo mkubwa, wanaamua kuachana na Hafiz Konkoni. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao nakutajia ambao Yanga Sports Club wanaachana nao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Jambo hili wewe unalizungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment hiyo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.